Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallam. Allahumma iftah abwab alkhairi, abwab albaraka, abwab albaraka, abwab albaraka, abwab alquwata, abwab alsalama, abwab alneema, abwab alsihata, abwab alrizqi, abwab alrizqi, abwab alrizqi, abwab aljanna. Ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mfunue mkeo. Huo umejibu kwa kiurefu. Sasa maana ya ndoa, maana ndoa ni nini? Makubaliano, sawa? Ndoa ni nini Bi Rehma? Makubaliano baina ya wewe na nani? Nani mume wako bado hajawa mume wako, baina ya wewe na nani? Baina ya wewe na wewe Rehma, na baina ya wewe na nani? Na Muhammad. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano baina ya wewe na Muhammad. Umeona bwana, ili muweze kuishi katika mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema nikahu sunnatil anbiyai faman raghiba an sunnati falaisa minna. Ndoa ni mwenendo wa Mtume, na yeyote mwenye kuufuata mwenendo huo basi amefuata sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Rehma, swali la pili hapo hapo, ndo umeona bwana, Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Ananitia aibu mjukuu wako. Uislamu una nguzo tano, sawa eh? Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Tano, tano eh? Na ndoa pia nayo ina nguzo ngapi? Tano. Sawa sawa. Ndoa ina nguzo ngapi? Tano eh? Nguzo ya kwanza tunampata Sheikh Muhammad, sawa eh? Nguzo ya pili tunampata Bi Rehma. Nguzo ya tatu umeona bwana mahali yenu, au sio bwana? Nguzo ya nne walii. Tano tunampata bwana Muksini na Elieza, kwamba ndio ndoa hapo imefanyaje mashehe? Ndoa imekamilika. Hapo shekhe hayupo katika nafasi ya ndoa. Shehe amesimama kama msimamizi. Sawa sawa. Kwa hivi vitu vyote, imetokea itilafu baina yako na mume wako, sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa, haimuhusu hii ndoa. Sio mjumbe wa nyumba kumi kumi wanaongoza kwa umbea katika ndoa za watu. Kwa hiyo imetokea itilafu, basi Muksini yupo, imetokea itilafu Muhammad, muona bwana Elieza yupo, ama familia ya Bi Rehma au familia ya nani? Ya Muhammad. Ndoa inafanyaje? Inadumu Bi Rahma. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ndoa muona bwana ina nguzo tano kama ulivyo Uislamu, na ndoa ni makubaliano. Sawa sawa na hamjakubaliana kwa mkuu wa polisi hapa, sema kwamba kuna moja mbili tatu imeshindikana, iko hivi. Ah, sawa sawa mama eh? Uvumilie shida na raha, muone bwana mambo yaende uzuri. Sawa sawa mama eh? Alhamdulillah bil alamin, salatu wassalamu alayka rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna alaitu likulli hawlin la ilaha illallah wa likulli hammi wa ghammin ma sha Allah wa likulli ni'mati alhamdulillah wa likulli ragai wa shiddati yashkurullah wa likulli ajubatin subhanallah wa likulli dhanbi astaghfirullah. Allahumma lan nas mizib lan nas la shifaa ila shifauka shifauka lan nas la shifaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Upo miaka 33. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie. Sasa namuuliza swali mjukuu wako, nini maana ya ndoa?
Ndoa kwangu ni uangalifu kwa wanandoa, swala ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa
Mhm. Mhm. Mhm.
ndoa, kuoana, kuheshimu
Eh. Mhm. Sawa.
kuheshimiana, kupendana na kuelewana.
Eh, ndio. Sawa, huko kote kirefu nataka nusu, nini maana ya ndoa tupate faida, mashahidi na mimi mwenyewe walimu, muona bwana kameramani wote, nini maana?
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح أبواب الخير، أبواب البركة، أبواب البركة، أبواب البركة، أبواب القوة، أبواب السلامة، أبواب النعمة، أبواب الصحة، أبواب الرزق، أبواب الرزق، أبواب الرزق، أبواب الجنة، على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Mfunue mkeo. Huo umejibu kwa kiurefu. Sasa maana ya ndoa, maana ndoa ni nini? Makubaliano, sawa? Ndoa ni nini Bi Rehma? Makubaliano baina ya wewe na nani? Nani mume wako bado hajawa mume wako, baina ya wewe na nani? Baina ya wewe na wewe Rehma, na baina ya wewe na nani? Na Muhammad. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano baina ya wewe na Muhammad. Umeona bwana, ili muweze kuishi katika mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema nikau sunnatil anbiyai faman rakiba ni sunnati falaisa minna. Ndoa ni mwenendo wa Mtume, na yeyote mwenye kufuata mwenendo huo basi amefuata sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Rehma, swali la pili hapo hapo, ndo umeona bwana, Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Ananitia aibu mjukuu wangu. Uislamu una nguzo tano, sawa eh? Uislamu una nguzo ngapi? Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Tano eh? Na ndoa pia nayo ina nguzo ngapi? Tano. Sawa sawa. Ndoa ina nguzo ngapi? Tano eh? Nguzo ya kwanza tunampata Sheikh Muhammad, sawa eh? Nguzo ya pili tunampata Bi Rehma. Nguzo ya tatu muona bwana mahali yenu, au sio bwana? Nguzo ya nne walii. Tano tunampata bwana Muksini na Elieza, kwamba ndio ndoa hapo imefanyaje mashehe? Ndoa imekamilika. Hapo shekhe hayupo katika nafasi ya ndoa. Shehe amesimama kama msimamizi. Sawa sawa. Kwa hivi vitu vyote imetokea itilafu baina yako na mume wako, sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa, haimuhusu hii ndoa. Sio mjumbe wa nyumba kumi kumi wanaongoza kwa umbea katika ndoa za watu. Kwa hiyo imetokea itilafu, basi Muksini yupo, imetokea itilafu Muhammad, muona bwana Elieza yupo, ama familia ya Bi Rehma au familia ya nani? Ya Muhammad, ndoa inafanyaje? Inadumu Bi Rahma. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ndoa muona bwana ina nguzo tano kama ulivyo Uislamu, na ndoa ni makubaliano. Sawa sawa, na hamjakubaliana kwa mkuu wa polisi hapa sema kwamba kuna moja mbili tatu imeshindikana, iko hivi. Sawa sawa mama eh? Uvumilie shida na raha, muone bwana mambo yaende uzuri. Sawa sawa mama eh? Alhamdulillah bil alamin, salatu wassalamu alayka rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna a'latu likulli hawlin la ilaha illallah wa likulli hammi wa ghammin ma shaa Allah wa likulli ni'mati alhamdulillah wa likulli ragai wa shiddati yashkurullah wa likulli ajubatin subhanallah wa likulli dhanbi astaghfirullah. Allahumma lan nas mizrubu lan nas la shifaa illa shifauka fawqa lan nas la shifaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.